Jua limetua. Mwanahabari wetu Anna Kwambaza anaendelea na safari yake katika pori la akiba la Pololeti na fuatana naye katika safari hiyo ili kuona maisha ya ustawi katika pori hilo ambapo leo ni sehemu ya nne.
Ya kurudi porini nikapita ofisini kwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mangwala kumsabahi. Hapa naye akawa na jambo la kutusimulia kuhusiana na pori la akiba Pololeti.
Tunachoendelea nacho kwa hivi sasa ni kuhakikisha usalama unakuwepo katika eneo la kwetu. Tumeendelea kulilinda pori la akiba, lakini na hili eneo lingine kumekuwa na usalama wa kutosha, na kwa sasa kitakachoendelea ni kuboresha barabara hata makao makuu ya wilaya. Tayari Mheshimiwa Rais ametupatia kilomita 10 za barabara ya lami. Mazungumzo bado yanaendelea. Tunadhani wakati wowote kama ikikamilika na usanifu umekamilika, kilomita 10 zitatengenezwa katikati ya mji ambapo tangu kuzaliwa kwa mji huu hakujawahi kuwa na barabara ya lami makao makuu ya wilaya inayokatisha katikati. Lakini kuna kilomita 50 za kutoka Sale kuelekea Ngarasero, na zenyewe hizo ziko kwenye programu, wakati wowote watakavyoweza kukamilisha na kwenyewe kutawekwa lami. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kuingia wilaya hii na mapato yake yatakuwa makubwa sana, kwa sababu uhifadhi wa huku wanyama ni wengi, wanatoka Serengeti wanatapika, wanakuja kwenye pori la Pololeti, na wanatoka Pololeti wanakuja huku. Sasa hivi unamkuta simba, unakuta faru, unakuta twiga, unakuta tembo. Kuna makundi makubwa na wanyama wako huru kabisa, wako huru kwa sababu eneo limekuwa tulivu.
Kisha tukaendelea na safari ya porini, na huko tunakutana na mwandishi wa habari wa siku nyingi ambaye ametumia zaidi ya miongo 2 kuandika habari za Loliondo. Naye akatupa simulizi inayohusu maisha ya pori la Loliondo na sasa pori la akiba Pololeti.
Tumezunguka ndani ya pori lote hili, hatukuona mnyama, kwa maana hatukuona nani mnyama wa kufugwa kwa maana ya mbuzi au kondoo au ng'ombe. Hatukuona magenge ya mbwa waliokuwa wakipita mle na kukamata wanyama. Kwa ujumla hali ya pori la akiba la Pololeti ni nzuri, ni nzuri. Na haya tumeona ni kipindi cha kiangazi. Sasa nadhani mvua zikianza Pololeti itavutia katika namna ya ajabu.
Safari ya kusaka kigingi namba 1 ambacho tunaelezwa kiko mpakani mwa Tanzania na Kenya ikaendelea, na njiani tunashuhudia mengi, huku tukio la kuvutia zaidi likiwa ni kukutana na tembo huyu mwenye watoto pacha. Muda ukazidi kwenda, jua likazidi kutuacha, lakini kabla ya jua kutua tutakuwa tumefika tunakoelekea. Anna Kwambaza, TBC, pori la akiba Pololeti, Ngorongoro.